Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Unavyoambiwa kuelekea katika dirisha dogo la usajili, tunaona timu nyingi zimejipanga, tunaona timu zinajipanga ili kuhakikisha kwamba dirisha hilo wanapata sahihi za wachezaji wazuri wa kimataifa na wa ndani, kwa sababu ukiangalia tayari timu zishajulikana ni mchezaji yupi anafaa kuendelea katika kikosi kumalizia ligi, ni mchezaji yupi anastahili kung'oka katika kikosi. Sasa siku ya leo tunaenda kukuletea listi ya wachezaji ambao huenda tukawashuhudia katika kikosi cha Yanga wakitimuliwa katika dirisha dogo la usajili. Moja kati ya vitu ambavyo vitawafanya kutimka ni kukosa namba katika kikosi cha Yanga. Vile vile wengine ni umri kwenda, na vile vile wengine ni kutafuta namna ya kupata namba katika vikosi vyao vya timu za taifa, kwa sababu Yanga kuna wachezaji wapo lakini wengine hawapati nafasi ya kucheza. Kwa hiyo hii inawapelekea kuto kuitwa katika national team, yaani timu za taifa. Na tunaona kwa sasa kikosi cha Yanga kinaongoza ligi, lakini kwa upande mwingine kinahitaji kufanya maboresho baadhi ya wachezaji ili kuhakikisha kwamba kinafanya vizuri katika raundi ya pili, kwa sababu ukiangalia kwa upande wa safu ya ushambuliaji ya Yanga ni butu, kwa hiyo inabidi walete wachezaji wapya. Ukiangalia kwa haraka haraka wameshaanza kumleta Saidi Ntabazokiza kutokea Burundi, na tunaona ni moja kati ya usajili babu kubwa katika kikosi cha Yanga. Sasa hawa ndio wachezaji watakaoenda kutimuliwa katika kikosi cha Yanga, huenda tukashuhudia wakiaga mashindano ama kufungasha virago katika dirisha dogo la usajili, aidha kwa mkopo ama kuuzwa katika timu kubwa nyingine. Unavyoambiwa wa namba moja anaongozwa na Waziri Junior. Waziri Junior ni moja kati ya usajili ambao ulifanyika katika dirisha kubwa la usajili akitokea katika klabu ya Mbao ya kule Mwanza. Sasa mchezaji huyu tokea amejiunga na klabu ya soka ya Yanga mpaka dakika hii tunavyoongea amepewa michezo kadhaa na tunaona ameweza kushinda goli moja tu, tena goli hilo alishinda akiwa katika uwanja wa Mwanza kule na kuandika maneno kwamba King of CCM Kirumba. Sasa kutokana na uwezo wake ule tumeona mashabiki hafurahishwi na kiwango chake Waziri Junior. Ni moja kati ya wachezaji ambao huenda tukashuhudia katika dirisha dogo la usajili wa kisepa katika kikosi cha Yanga. Ukiachana hiyo, mchezaji mwingine ni Farush Kalo, moja kati ya magolikipa hatari sana na tishio. Tunaona golikipa huyu hapati nafasi ya kucheza katika kikosi cha Yanga na tunaona anatamani sana kuitwa katika national team, yani timu ya taifa ya Kenya, kwa sababu golikipa huyu ni raia wa Kenya. Sasa kutokana na uwezo na mwalimu Cedric Kaze kumwamini sana Metacha Mnata, huenda hii ikawa ni fursa ya golikipa Farush Kalo kutafuta maisha mapya. Lakini ukiachana na issue hiyo, mchezaji mwingine ni Makame Ibadi. Unavyoambiwa Makame Ibadi ni moja kati ya wachezaji ambao tunaweza kuita ni viraka, anaweza akacheza beki wa katikati na namba 6. Tulimshuhudia katika michezo ya kirafiki aisha kupewa nafasi lakini hakuonyesha kiwango safi kutokana na kukaa sana benchi. Unavyojua benchi linamharibu mchezaji kisaikolojia na linamfanya asiwe fiti. Kwa hiyo mchezaji huyu kwa sasa ataondoka katika kikosi cha Yanga kwa sababu ukiangalia kwa upande wa namba anazocheza yeye kuna ukuta Nondo pale, ukimwangalia Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na mchezaji anayofahamika kwa jina la Lamine Moro, basi wako fiti. Ukiangalia kwa upande wa viungo kuna Mukoko Tonombe, kuna kina Faisali. Kwa hiyo hii ni ngumu sana kwa mchezaji Makame Ibadi kupata nafasi. Lakini kwa upande mwingine mchezaji mwingine ni Juma Makapu, ni moja kati ya wachezaji ambao ni hatari sana katika safu ya ulinzi. Lakini ukiangalia safu ya ulinzi ya Yanga kwa sasa inaongozwa na mchezaji Bakari Nondo Mwamnyeto na Lamine Moro, bila kumsahau mchezaji Shaibu Ninja. Kwa hiyo kutokana na uimara huu wa ukuta huu, basi Juma Makapu ni moja kati ya wachezaji ambao huenda tukashuhudia akiondoka katika dirisha dogo la usajili. Kwa upande mwingine mchezaji mwingine ni Adeyum Saleh. Adeyum Saleh ni moja kati ya wachezaji ambao wanacheza fullback, yani namba 3. Tunamuona fullback huyu huaga anapandisha, lakini kwa upande wa mashabiki hawamkubali kwa kutokana na uwezo wake anaoonyesha uwanjani. Sasa kutokana na Yanga kwa sasa kufukuzia sahihi ya beki wa kimataifa wa Rwanda Eric Rutanga aje asaidiane na mchezaji anayefahamika kwa jina la mchezaji huyu beki namba 3 Yasin Mustafa, basi huenda ikawa ni sababu mojawapo ya Adeyum Saleh kuondoka na kufungasha vilabu na kutafuta maisha katika klabu nyingine. Lakini kwa upande mwingine ni mchezaji ni Haruna Niyonzima, baba mzazi. Ukimwangalia Haruna Niyonzima ni moja ya professional player, lakini kwa upande wake hapati nafasi sana katika kikosi cha Yanga. Na ukiangalia ujio wa mchezaji Saidi Ntabazokiza huenda ukamfanya mchezaji huyu Haruna Niyonzima kuondoka katika kikosi cha Yanga na kwenda kutafuta maisha mapya. Na mchezaji wa mwisho ni Paul Godfrey Boxer, ni moja kati ya mafullback tishio sana, lakini kwa upande mwingine tunao mwalimu Cedric Kaze hamwamini na hamtumii sana, japokuwa Tulishuhudia katika michezo kadhaa aliweza kutumika baada ya Kibwana Shomari kuumia, lakini kutokana na uwezo alioonyesha mashabiki wafurahishi na kiwango chake, na ukiangalia ni mchezaji ambaye anastahili kupata timu ya kucheza mwanzo mwisho, na ukiangalia mchezaji huyu kwa sasa huenda tukamshuhudia katika dirisha dogo la usajili akifungasha virago na kuondoka katika kikosi cha Yanga na kuapisha wachezaji wengine watue katika kikosi hicho. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie kwa upande wako, hiyo ndio listi ya wachezaji. Ukiangalia kwa haraka haraka listi kama wachezaji 7 huenda tukashuhudia wakiondoka katika kikosi cha Yanga katika dirisha dogo la usajili na kupisha wachezaji wa kimataifa, kwa sababu tumeona kuna mchezaji mwingine ambaye Yanga wanataka kumsajili akitokea katika klabu ya Plateau United, mmoja kati ya wachezaji ambao walionyesha mchezo safi katika mchezo wa Simba na Plateau United pale jijini Dar es Salaam, na Yanga wameweza kuvutiwa na mchezaji huyo. Ukiacha dirisha hiyo, tunaona Yanga wanataka kumchukua striker kama Adam Adamu kutokea katika kikosi cha JKT Tanzania. Kwa hiyo tunaona Yanga kwa sasa wamejipanga kuhakikisha kwamba wanasajili na kuendelea kuongoza ligi kuu Tanzania bara. Kama ulikuwa na sambamba, tuambie kwa upande wako ni mchezaji gani mwingine ambaye anastahili kutemwa katika dirisha dogo la usajili. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.